Hii ya 18 dakika 27 baada ya saa 12 asubuhi. Natumai kwamba upo vizuri. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti ndani ya Jambo Kenya. Mie ni Melodysinzore, mama polisi katika ubora wangu, The Standard. Millionaire Hustlers. Millionaire Hustlers, eh? Kinaya, sio? Eti the vetting of a cabinet secretary's nominees started off to surprising revelation about their wealth garnered from various income streams. Unaambiwa kwamba wale ambao hiyo jana tuliona wakipigwa msasa, swali ambalo lilikuwepo lipo wazi na liliacha watu wakizungumza sana ni lile la wewe una utajiri kiasi gani? Utajiri wako ni wa kiasi gani hivi? What is your net worth? Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary akasema yeye anachezea kwa bilioni 4 pale, bilioni 4 Kenya shillings, eh? Aden Duale ambaye anawekwa kwenye sekta ya usalama wa kitaifa defense akasema milioni 851. Justin Muturi ambaye anatafutiwa amependekezwa kuwa Attorney General akasema jamani, sina nyingi sana, milioni 700 hivi. Alfred Mutua ambaye amependekezwa kuwa wa kule kwa Foreign and Diaspora Relations akasema sipo sana na pesa, bado natafuta, niko na milioni 20 pekee net worth, eh? Mama Alice Wahome upande wa Water and Sanitation and Irrigation akasema milioni 200 kama 18 hivi, niko net worth milioni 218. Watu wakazua gumzo sana, watu wakaongea sana, hawa ndo hustlers. Soma taarifa hizo kamilifu ukurasa wa 4 na wa 5. Unataka kujua Rais Uhuru Kenyatta alienda wapi? Unaambiwa kwamba amerelocate. Wacha nikutajie majirani, mjue kwamba rais aliyekuwa rais amekuja hapo. Former President Uhuru Kenyatta has started a new life at the 1000 acre farm in Ololmongi, Lolgorian pale Transmara. Kwa hiyo kama unajua unatokea eneo hili la Ololmongi, Lolgorian, jirani yako sasa ni alikuwa rais wa taifa hili. Amekwenda kule kupumzika. Ukurasa wa 3 taarifa hizo zipo kikamilifu. Unasema after miaka 20 ya kuwepo kwa siasa za taifa hili, manake Rais Uhuru Kenyatta hakuingia tu kwa urais, tunajua alikuwa ni waziri, kwa hiyo amekuwa very active kwa Kenyan politics. Amekwenda kupumzika. Yuko kule, ako kule Mara. Akiamka asubuhi hapa kuna giraffe, akiamka asubuhi anapita ndovu, akienda kulala simba amepita pale, akirudi upande huu, upande wa nyuma ya nyumba, nakutana na warthog. Okay, ndo maisha yake sasa. Tumalizie taarifa hizi za uchambuzi wa magazeti na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 6 kumuhusu naibu rais Riggy G. Riggy G amesema kwamba, ama hajasema yeye kwamba amejitetea kwamba hana hatia, na sasa kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema anahitaji muda zaidi ili kuweza kubaini kama kweli Riggy G ama naibu rais alihusika kwenye kashfa hii ya shilingi bilioni 7.5. The DP Haji asks for more time to review 7.5 billion DP Gachagua case. Kuna kesi inayomwandama naibu rais ya takriban shilingi bilioni 7.5. Kiongozi wa mashtaka amesema anahitaji muda zaidi ili ibainike kama vipi kesi kweli ipo ama kesi itatupiliwa mbali. Kumbuka naibu rais anasema kwamba ni mchezo wa kisiasa tu ambao unampaka tope, kwamba hakuhusika kwa haya yanayotajwa, ni siasa tu zinamwandama.
Daily Nation wanaangazia hayo. Filthy rich hustlers wamesema. Hawa wamesema filthy rich hustlers, yani wana kitu lakini wanajiita mahasla. Akina nani? Soma Daily Nation, Melody ameshawaangazia. Lakini ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3 kunazo taarifa kwamba yule mwanasiasa ambaye ni Gladys Chania ataendelea kuzuiliwa kwa siku zingine 7. Wajua kwamba anakabiliwa na mashtaka ama kuhusishwa na kifo cha mumewe. So ataendelea kuzuiliwa ili uchunguzi zaidi uweze kufanywa kubaini kama ana hatia au la. Haya ni kwa mujibu polisi ambao waliomba muda zaidi. Ukurasa ni wa 3 gazeti la Daily Nation. Wanasema blood-soaked bed sheets, curtains and cloth were found hidden in a locked room next to the master bedroom. Ikiwa hivi vilipatikana ndani ya chumba chake, je, kuna vile anafahamu waliomua mumewe ama alihusika? Kitendawili. Lakini katika ukurasa huo wa 3 Mnajua jina Riggy G lilitoka wapi? Riggy G, yule aliyebuni jina hili Riggy G amepewa kazi na Deputy President. Deputy President Rigathi Gachagua akiwa na Ivy Chelimo ambaye alikuja na jina Riggy G. Bas, hivyo ndio watu wanapata ka kitu. Akona kazi. Kwa kuja tu hiyo jina Riggy G, yeye ako kazi. DP amempa kazi. Namalizia na taarifa kwamba 40% of adolescents suffer mental illness, says a new study. More than two-fifths of Kenyan teenagers reported having a mental health problem, and 1 in 8 met the criteria for mental illness. Hawa watoto wetu hawako sawa, hawako sawa. Wazazi, hawa watoto wetu teenagers, hawa adolescent hawako sawa. Ni utafiti, soma ukurasa wa pili uweze kujua utafiti umefanywa na nani na mbona hawako sawa.
Mahasla Bilionea ndizo hizo zo taarifa. Twende ukurasa wa 9, niko katika gazeti la Taifa Leo. Utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Jamani.
Nini?
Haya, Taita Taveta Mwatate haswa.
Kuna?
Kalameni atozwa faini ya mbuzi watatu na wazee kwa kumtamani shemeji. Huyu mwanamume huyu ana balaa. Ameoa kwa hii familia. Lakini ameanza kumtamani mdogo wa mke wake, dada ya mke wake. Amemtamani sana, hajiwezi. Yule mke ameenda kuongea na wazee.
Kaambia?
Amesema jamani, amenifika kwa ndoa yangu. Sasa mimi nifanyeje? Kwamba dada yangu akija kutembea, mume wangu hajiwezi. Tumejaribu kuzungumza, tumezungumza hilo, amesema kweli dadako nampenda.
Huko ni wapi huko?
Taita Mwatate.
Taita.
Amesema nampenda.
Kwingine angekuwa shapewa. Kwingine angekuwa shapewa. Kwingine angeuliza dadako tu. Kwingine wapewa mkate na nusu mkate pia.
Tuache hiyo story. Tuache hiyo story.
Ala. Sina kuambia ukweli Kenya.
Mimi na love.
Nimekuambia kwingine ushapewa.
Twende sehemu moja. Riswa.